Katika mfululizo wa vipindi mahubiri ya maisha hatimaye ambayo yanarushwa kutoka kule jijini Mbeya, mhubiri mkuu akiwa ni Pastor GG Mbwana. Na mahubiri haya yamekuwa yakirushwa katika vituo mbalimbali nchini Tanzania kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia television ya Morning Star pamoja na Morning Star Radio. Na leo tumetembelea kituo cha Magomeni Kanisani, na niko hapa na kiongozi wa kituo hiki cha Magomeni Kanisani. Mzee, karibu sana.
Asante, karibu Magomeni.
Kwanza naomba nikufahamu jina lako na utaniambia cheo chako pia.
Mimi naitwa Mwinjilisti Sadiki. Mimi mkuu wa shule ya Sabato katika kanisa hili. Effort yetu hii tumeiandaa iongozwe na vikosi vya shule ya Sabato.
Sawa sawa. Kabla ningependa kwanza kujua kabla mahubiri kuanza, mlikuwa na mkakati gani wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwitikio mkubwa, maana Magomeni ni kanisa kubwa na liko katikati ya mji. Mkakati mliokuwa nao ni upi?
Tunatambua kwamba washiriki wa kanisa la Magomeni wamesambaa mji wote. Kwa hiyo tuliona namna ya kufikia mji huu kama kanisa kubwa ni kutumia vikosi vya shule ya Sabato na wahusika Sabatista ambao tuliwapa jukumu la kufanya vituo katika maeneo yao na kualika wageni.
Na mpaka sasa unaweza ukatuambia mmepata mwitikio wa vituo vingapi pengine?
Mpaka sasa hivi kuna vituo 4 ambavyo vinaongozwa na madarasa ya shule ya Sabato. Kituo kimoja kiko Luguruni na hiki kinaongozwa na mzee wa kanisa anaitwa John Kilawe. Yeye amealika wageni kama 20 wanaohudhuria katika kituo chake kila siku. Kwa mfano, Jumapili alikuwa na wageni 13 nyumbani kwake. Hiyo ni darasa moja. Jumatatu alikuwa na wageni 22. Jana alikuwa na wageni 20 wanahudhuria pale kila siku. Ameweka pale projector, ameweka na vifaa vyote kwa ajili ya kupokea wageni. Na darasa lake la shule ya Sabato linaleta wageni hao pale nyumbani kwake. Kituo kingine kinaitwa Uwanja wa Fisi. Hiki kwa hapa Manzese tu karibu hapa. Hiki ni kituo chetu tumekuwa tukikigurumu kwa muda mrefu. Tumekuwa tukifanya pale huduma mara kwa mara. Tumewaalika watu wa pale, wako wenyeji pale ni kama zaidi ya wenyeji 20 ambao tunawahudumia. Na siku tulianza kwa sababu ya tulikosa kibali cha serikali kuendesha mikutano yetu pale, tulifanya utaratibu wa kuwachukua kila siku, tunawapelekea gari linawabeba linawaleta kanisani. Wana saa 11:30 wako hapo na saa 2:15 tumewarudisha. Wameitikia kwa uzuri sana. Wenyewe wako jumla wastani ya watu 20 mpaka 25. Jumatatu walifika wageni katika kituo cha Uwanja wa Fisi wageni 16. Jumanne walifika wageni 14. Leo kwa sababu ilikuwa ni siku maalum kwa ndugu zetu wa Kikatoliki, siku ya Majivu, kwa hiyo tulikuwa na wageni wachache kutoka hapo hapo walikuja wageni 6, lakini tunategemea kesho kuwa na wageni wengi zaidi kutoka hicho kituo cha Uwanja wa Fisi. Hapa kituo cha Magomeni tumekuwa tuna wastani ya watu leo tu kwa mfano taarifa niliyoipata tulikuwa na wageni 6 hapa, halafu tulikuwa na washiriki 114. Kwa hiyo jumla tukawa na watu katika kituo cha leo hapa 120 kama utakavyoona kwenye video ambayo tumechukua.
Na vipi kuhusu mwitikio wa watazamaji? Wanapokea vipi mafundisho haya, na pengine mwitikio kwa ujumla ya vipindi vyote vya ujasiriamali, vipindi vya mafundisho makuu ukoje katika vituo hivi ulivyovitaja?
Wageni wetu kwa ujumla wanafurahiwa sana mafundisho ya ujasiriamali, na tumekuwa tukitumia mkakati wa kuambia njooni mjifunze ujasiriamali Ili muweze kujikwamua kiuchumi, na hivyo mtapata vile vile mafundisho ya kiroho kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo wageni wetu wengi wanavutiwa sana na mafundisho ya Yesu Kristo.
Basi ni vyema sana. Tumekuwa tukiona makanisa mengine yamejaribu kutumia namna ya ziada kuweza kualika watu. Kwa mfano, liko kanisa ambalo waliweza kuandaa mashindano ya michezo ili kama njia ya kuvuta usikivu, na ninyi hapa nimeona umesema mmetoa usafiri kwa watu wa uwanja wa Fisi. Je, mna mkakati gani pengine wa kufikia maeneo mengine zaidi ya uwanja wa Fisi kwa namna tofauti ili kuwavuta?
Tuna mkakati sasa kuanzia Sabato hii kusambaa mji mzima na vijizuu vyetu na flyers zetu, tukiwaambia, tukiwaalika wageni wetu, na tunawapa usafiri wa bure. Wale wote wanaotaka kuja waje kwa usafiri wa bure huku na kutoka. Tumeandaa usafiri wa bure kwa ajili yao, na tunatangaza, kila kikosi kinatangaza katika maeneo yao, mwende mkawaambie wageni mnaotaka kuwaleta usafiri wa bure huko. Tunaamini kwamba kuanzia juma hili wageni watakuwa wengi wengi sana.
Basi mimi nikushukuru sana mratibu wa kituo hiki cha Magomeni, na nizidi kukumbusha mtazamaji, usiache kualika watu, usiache kuhudhuria katika vipindi hivi. Hebu pata nafasi ya kushuhudia mibaraka ya Bwana ambayo inapatikana kupitia mahubiri haya. Lete marafiki, waalike wageni, kwa sababu maisha hatimaye ni kwa Yesu.